Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Kuna video moja hivi niliwahi kukusogezea mwanafamilia, nikakuonesha kwamba Kajala alikuwa akifanya mazoezi na nini. Sasa alikuwa akiluka kamba, na alipokuwa akiluka kamba tunafahamu Kajala Masanja mzigo wake jinsi ambavyo amejaliwa huku nyuma. Kwa alipokuwa akiluka kamba vile, ule mlio ta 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 ta. Watu kwa vile wana mawazo ya kijinga jinga, so wakawa wametafasiri vingine kwamba bwana Kajala Masanja Isa anatamanisha kweli kweli na anafanya makusudi ili aweze kuwavutia wanaume mbalimbali, kwa sababu huo mlio wake si wa kitoto. Huo mlio ambapo akilukaluka hivi alafu makalio yake jinsi ambavyo anajipiga piga anavyotoa ule mlio, watu wakaanza kusema kwamba yani hapo Harmonize akiona hii video lazima kesho ataingia studio na kuanza kuimba I'm so sorry Kajala Masanja. Unajua zile. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi. Sasa Juma Lokole bwana kaweza pia kuiona hiyo video na amekuja hapa akaiposti, lakini pia akaweka komenti yake na neno lake na nini. So Juma Lokole yeye kitu ambacho ameweza kumshauri Kajala Masanja ni kwamba aache hizo michezo bwana. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo kabeba kifurushi huku nyuma, kwa jinsi ambavyo amebeba utamu huku nyuma, inabidi awe makini sana, kwa sababu anaweza akahatarisha ndoa za watu wengi sana mjini. Unaona bwana, kwa jinsi ambavyo Kajala Masanja amejaliwa huku nyuma, alafu na mazoezi yake hayo, anaweza akahatarisha ndoa za watu wengi sana mjini. Kwa hiyo Juma Lokole anamwambia Kajala Masanja, please hebu acha hizo mambo. Ambapo Juma Lokole amepost hiyo video, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema Kajala Masanja jamani, Kajala jamani jamani, anasema utavunja ndoa za watu huko gym baby. Utavunja ndoa za watu huko gym baby wangu. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize alivyotoa renji wengi mlimuona kama karogwa, lakini hiyo simu jamani ina betri jipya jamani, bado halijavimba. Kwamba bwana Harmonize alivyotoa renji watu waliona kama ni mshamba wa mapenzi, watu waliona ni limbukeni wa mapenzi, lakini kumbe mizigo ambayo alikuwa anakutana nayo kutoka kwa Kajala Masanja, utamu ambao alikuwa anakutana nao kutoka kwa Kajala Masanja, huyu hapa anasema kwamba ni kama simu yenye betri jipya, bado halijavimba. Huyu akaja akasema pia kwamba labda avunje ya kwako Juma Lokole, lakini kwa sisi tuliomzoea kwenye mitandao ya kijamii tunaona ni kawaida tu. Huyu akaja akasema kwamba umeniwahi, nilitaka kucomment kama wewe. Huyu akaja akasema jibu konki kinyama, kwa sababu kwamba comment ya kiume haswa, kwamba bwana, kwa sisi ambao tumeshazoea kumuona kwenye mitandao ya kijamii tunaona ni kawaida tu. Kwa sababu kwamba hivi huyu mama ahupika kweli au yuko busy na GYM tu? Yakaja akasema lazima akazane na hiyo GYM, la sivyo anaweza akashinda njaa. Huyu akaja akasema mume wangu asahau kujiunga na hiyo GYM kabisa. Yaani Kajala Masanja akijiunga tu anamtoa mume wangu. Unaona bwana. So hapa anasema mume wake kujiunga na GYM hiyo ambayo yupo Kajala Masanja asahau kabisa. Kwa sababu akijiunga tu lazima anaenda kumtoa. Kajala Masanja si mtu wa mchezo, muda wowote mtu anaenda kupata utamu. Yakaja akasema sema unamtafutia wateja bwana, ndoa ya nani ivunjike? So watu wanasema Juma Lokole kumposti Kajala Masanja ni anamtafutia wateja. Jamani, tafutia madanga. Kwa sababu kwamba ila wewe Juma Lokole labda atavunja kwako. Anasema lakini hizi zingine kwa kweli hawezi. Anasema kwamba makalio hayo yalivyolegea legea kama samaki aliyeoza. Anasema kwa kweli labda atavunja ndoa yako tu, lakini sio za wengine. Akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja wewewe lake limeshikana na mgongo. Anasema kwamba sema mapaja tu ndo anayo makubwa. Anasema kwamba tena sio mapaja ya hipsi. Anasema ni ya kawaida tu, hata akiruka vipi bado ataumia tu. Naona bwana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba yalisha pakuliwa mno na Yalishapakuliwa mno na tembo, hamna kitu hapo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba labda atavunja ya Paula lakini si ya wengine. Kwa sasa kwamba avunje ya nani? Makalio ya vunje ndoa. Anasema we subutu. So hapa anasema kwamba avunje ya nani? Makalio ya vunje ndoa. We. Yakaja akasema kwamba hamna kitu, mwanamke mwenye akili timamu huwezi kuvunja ndoa yake kisa Kajala Masanja. Okay. Anasema kwamba unajua maana ya ndoa wewe? Unajua maana ya ndoa wewe? So anasema mwanamke mwenye akili timamu hawezi kuvunja ndoa yake kwa ajili ya Kajala Masanja. Mwanamke au mwanaume? Nashindwa kuelewa hapa. Alikuwa anamaanisha mwanaume au mwanamke? Okay. Yakaja akasema kwamba alafu kuna mtu anamuita bibi. Huyu akaja akasema kwamba huyu mama anatembea, anapenda umalaya sana. Huyu akaja akasema kwamba bibi huyu lakini wewe laini kweli kweli, ukiwa na pesa huzeki yani. Huyu akaja akasema kwamba ya mwalimu wa GYM nasikia tayari. Huyu akaja akasema hata mkalio mgumu kama nini. Huyu mwingine pia akaja akasema Wasukuma tuna pepo yetu jamani. Huyu akaja akasema kama mlio wa pono vile. Huyu akaja akasema kwamba na makunyanzi hayo amtake nani? Anasema kwamba I'm here, call me a dog. So huyu hapa anasema kwamba ana makunyanzi kweli kweli. Huyu akaja akasema biashara matangazo. Kwa sababu kwamba sasa si anauza. Anasema kwamba muache afanye biashara. Kwamba bwana Kajala Masanja hapo alipo yupo sokoni. So wamuache afanye biashara. Kwa sababu kwamba akili ya kazi promo kama promo. Yakaja akasema kwamba akipata majukuu ataendelea. Nauliza tu jamani. Yakaja akasema pia kwamba labda ya mwanae lakini sio ya kwetu. Kwa sababu kwamba amekosa asubuhi ndo atapata usiku. Kwa sababu kwamba tena jioni ndio wengi huenda GYM, hasa madikteta wa mashirika wa makubwa. Kwamba hasa madirekta wa mashirika makubwa yuko siku atakamata linyangumi. So hapa anasema kwamba jioni jioni ndo waga wanaenda sana wale madirekta wa mashirika makubwa wanaenda kufanya mazoezi.